Ninakumbuka yeye kwa kukumbuka Pyrethrum Farmers. Wakati tulipoenda ofisi yake kumuona, sisi tukiwa directors ya Pyrethrum Farmers, kulikuwa na shida ya malipo, na tunamkumbuka sababu aliweza kupatia Pyrethrum Farmers shilingi milioni 300 kulipa deni ambaye Pyrethrum Farmers walikuwa wakidai Pyrethrum Board of Kenya. Ninamkumbuka kwa hiyo. Namkumbuka pia kwa kupatia stakabadhi ama title deed watu wa sehemu inaitwa Tinet kule Kuresoi South. Aliwapatia title deed baada ya hawa watu kuishi sehemu hiyo for a long time bila kuwa na karatasi yote ama document yote ambayo inaonyesha shamba ni yao. Kibaki mwenyewe bila kujali ukabila, bila kujali mambo yoyote, akawapatia title deed. Na namkumbuka kwa kazi ya aina hiyo. Namkumbuka pia kwa mambo ya economy. Aliweza kuboresha economy yetu na aliweza hata kukumbuka biashara hii. Ukiona hii biashara ya bodaboda katika nchi yetu ya Kenya, kitu ambaye haifanyiki katika Afrika, inaonekana ni Kenya peke yake mambo ya bodaboda ndio inafanywa sana. Yeye Kibaki ndiye alikuja na hiyo wazo, na wakati huu vijana wetu wengi wamefaidika sana.
Wakati nilikuwa mbunge wa Kajiado North, Mheshimiwa Kibaki aliniweka kwa cabinet yake, akanipatia kazi kama assistant minister wa foreign affairs. Pia akanipatia 2013 akanipatia jukumu ya kuwa naibu wa waziri wa regional development. Kwa hivyo tumefanya kazi na yeye sana, na pia nakumbuka February 26, 2013 wakati wa Pope wa saa hii akituzwa kuwa Pope wa Catholic Church duniani, Mheshimiwa Mwai Kibaki alinituma nikaenda mpaka Rome, Italy kumwakilisha na kumwakilisha.